Wewe tulia, kofi la kasisi linaitwa kofia ndere. Huyu akipigwa moja tu utakuta moja. Jamani, nimekupiga wewe tena.
Huyu kijana anaonekana ana nguvu sana, peke yangu siwezi kumweza. Ngoja niende kwa mkuu ili tuweze kusaidiana.
Mke wangu, naona wachawi wanajitahidi sana kumzuia Kusa asimlete yule mnyama hapa, lakini muda si mrefu kitawakuta kitu.
Mume wangu, tena nakuomba, yaani hao watu wafanyie jambo ambalo hawatoweza kusahau kwenye maisha yao, tena ikiwezekana waue kabisa.
Kuna kitu nataka niwaonyeshe, alafu hawatakuja kunisahau na watanijua mimi ni nani.
Nakuaminia sana mume wangu, hakika wewe ni dume, na ndio maana mzee Kama anakuita Simba.
Wala usijali.
Wewe ni jembe. Mzee Kama anakuita wewe Simba.
Simba.
Makoti, Makoti, nakuita wewe.
Naam.
Unajua Makoti, tunajenga nyumba moja. Kwa nini tugombanie vitu ndugu yangu? Na nyumba tunayoijenga wote ni moja hiyo hiyo.
Kasisi, mimi naona ulemavu wako huo unakupunguza akili, maana si kawaida kabisa ulivyo.
Unaamua kunitusi sasa, unaamua kunitusi sasa.
Mkuu, huu si muda wa malumbano, ni muda wa kufanya kazi. Hivi ninavyokuambia, Kigobora tayari ameshapata mbuzi na muda si mrefu mkoba wako unachomwa moto.
Unasema kweli?
Ndiyo mkuu, ila jambo la muhimu ni kuwa aliyeagizwa mbuzi bado hajafika sehemu husika.
Ah!
We, ala, ala. Huu si muda wa kuzubaa tena, ni muda wa kazi.
Ndugu zanguni, kweli nimeamini wachawi ni watu wabaya sana. Kilichonikuta sijawahi kukiona maishani mwangu.
Nyinyi wanakijiji sasa mmeanzisha vita na sisi, mmeamua kutaka kuchoma nyumba zetu moto. Sasa kula chuma.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Tena wamesema wataangamiza mmoja baada ya mwingine wale wote walioshiriki katika kuchoma nyumba zao.
Jamani, mimi niombe jambo moja tu. Kama wao wanategemea uchawi wao, basi sisi tunamtegemea Mungu. Na huyo Mungu tunayemtegemea sisi ni Mungu ambaye hajawahi kushindwa na jambo lolote lile. Na katika hili naamini atatupigania.
Ni kweli kabisa unachosema dada Emi. Wacha watufikirie mabaya, ila Mungu wetu huyu yupo pamoja nasi. Acha wazungumze mabaya yote walioyatuzungumzia, yote atarudi kwao.
Dada zanguni, na uchungu sana na hao wachawi. Moyo wangu unauma kwa wanachotufanyia kwenye hichi kijiji. Hatuna amani, hatupati furaha kwa sababu yao. Natamani ingetokea mfano hata kwa mchawi mmoja tu akachomwa akawa mkaa, basi mimi ningeenda kuchukua petroli nikamwongezea ili awe majivu.
Mdogo wangu Habiba, unaonekana una hasira sana. Hata mimi niko pamoja na wewe. Nawachukia sana wachawi, tena nina hasira nao. Ningekuwa na uwezo ningeua mmoja badala ya mwingine. Sema ndo hivyo tu, sijapewa hizo nguvu.
Ndo yule yule. Huyu kijana huyu ndo kasababisha mkoba wangu mpaka umechukuliwa. Si ndio anapiga kidebe huyo? Kakala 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 kakala, yeye huyo. Leo kayakanyaga.
Babu Kasisi anaonekana ana shobo sana yule.
Lina shobo.
Sasa yule niachie mimi. Ninampiga kofi moja ile linaitwa kafia mikoroshini. Nikimpa moja tu, asubuhi nasikia tangazo.
Achana.
Sikazoea kutangazia wenzake. Sasa yeye asubuhi atatangazwa.
Wewe tulia, kofi la kasisi linaitwa kafia ndere. Huyo akipigwa moja tu utakuta moja anatokea. Jamani, nimekupiga wewe tena.
Mkuu, inaonekana yule kijana sio wa kawaida. Inaonekana ana nguvu za ziada.
Wewe ngoja kwanza, huyu mtoto huyu haki ya Mungu litakuwa kama lina nani? Wewe tulia. Toka na yule. Nini?
Mkuu, sasa mbona unipiga mimi tena?
Umepigwa na wewe? Alo, hili toto si lina nini?
Sasa babu, naona wewe umemshindwa yule. Subiri nimpe la kwangu moja.
Piga. Tunapigana wenyewe kwa wenyewe sasa.
Vipi mkuu?
Isije kuonekana sasa tunaanza vita wenyewe kwa wenyewe kama Wahutu na Watusi. Hapa sio pa kukaa. Wewe mtoto hawezekani huyo. Hapa pa kuondoka hapa. Twendeni jamani.
Jisifia sana nyumba yako kutoka kuchoma moto. Sasa nikwambie, na sio nyumba tu, hata wewe mwenyewe utachoma moto. Ani mama, mtu mzima kabisa, haoni hata haya, hata aibu na huo uchawi wako. Sasa utaelekea wapi? Utaishia wapi? Hichi kinyumba hichi unachoingia nacho utakuja kuchoma moto. Sema mimi mwenyewe kuja kutia petroli kote hapa.
Katoto kanajiamini. Kanavyonikera mimi kama vile nikitafune mchana mchana kabla haijafika usiku. Sasa kwa taarifa yake atakufa yeye na mama yake, mama Kibwana. Hapa tumeshakata rufaa kwa Mungu, hafi mtu. Nyumba wameikosa na mimi wamenikosa. Daima mbele. Wataniweza mimi. Hapa mwanangu Sengere tu tutawanga kwenda kurudi. Hafi mtu, atakufa wao. Tumeshakata rufaa kwa Mungu. Si tunaruka tu.
Kusa,
Naam.
ninakupa hongera sana, lakini pia ninakupa pole kwa mitihani uliopitia wakati ulipokuwa unamleta mbuzi.
Kigobora, ni mtihani gani unaozungumzia wewe? Mbona mimi kipindi nakuja sikukutana na mtihani wote ule?
Ama kweli usiolijua sawa sawa na usiku wa giza. Leo nataka nikuonyeshe kiza upande wako kiko sehemu gani.
Huyo kijana huyo ndo kasababisha mkoba wangu mpaka umechukuliwa, si ndio? Anapiga kidebe huyo, kakala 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 kakala, yeye huyo leo kayakanyaga.
Babu Kasisi anaonekana ana shobo sana yule.
Lina shobo.
Sasa yule niachie mimi.
Wewe tulia, kofi la kasisi linaitwa kofia ndere. Huyo akipigwa moja tu utakuta moja. Jamani, nimekupiga wewe tena.
Mkuu, inaonekana yule kijana sio wa kawaida. Inaonekana ana nguvu za ziada.
Ngoja kwanza, huyo mtoto huyo haki ya Mungu litakuwa kama lina nani? Wewe tulia. Na yule nini?
Mkuu, sasa mbona unipiga mimi tena?
Umepigwa na wewe? Alo, hili toto sijui lina nini?
Sasa babu, naona wewe umemshindwa yule. Subiri nimpe la kwangu moja.
Piga.
Kumbe nimekutana na misukosuko mikubwa sana kipindi nakuja. Ama kweli ni Mungu tu.
Nimejifunza kitu na sitaki tena makosa yote yaje yatokee katika familia yangu.
Ndio.
Toka Tulapona alipoingia katika mji wangu na kuchukua mkoba wa kasisi, lile swala nikalifanyia kazi. Nikaona sasa sio nanitafuta mimi peke yangu, bali wanaitafuta mpaka familia yangu. Kwa hiyo nilichokiamua ni kuikinga familia yangu. Kwa hiyo wale walikuwa hawajui wanapambana na nani, lakini mwisho wa siku walijipiga makofi wenyewe. Hizi ndo kazi zetu na haya ndo mapambano yetu,
Mjomba, haya makubwa sana. Tumwombe Mungu atuendelee kutulinda.
na Mungu yupo pamoja na sisi, kwa sababu hatumtafuti mtu kwa mabaya, ila wabaya ndio tutafuta sisi kwa mabaya.
Kweli.
Sasa siku zote Mwenyezi Mungu Anampa nafasi adui, lakini hana nguvu ya kumshinda yule ambaye asokuwa na mabaya. Na mwisho wa siku aibu zitawakuta wenyewe. Na watu wanasema mwisho wa ubaya ni aibu. Iko siku watapata aibu yao, watatembea kama kobe, shingo wataweka chini. Kwa haya ambayo wanatufanyia sisi wana kijiji cha Mkundi, hatuna ubaya nao.
Wewe mwalimu haja kuchapa kweli?
Mwalimu asinichape yule. Kaani kanchakaza. Nimeenda shule bwana. Kaniambiaje? Wewe kwa nini hujanyoa hizo nywele zako? Nikamwambia mwalimu, mama hana hela. Hana hela. Kwa sababu ndio maana hana hela, ndio maana hujanyoa hizo nywele, si ndio? Kwani kiwembe hamna ama mkasi? Sema Mungu wangu, leo kimenuka.
Wewe sijakupa 500 wewe.
Basi unajua tena ninavyopenda miogo. Nimeila. Mama,
Maana sasa nywele chafu.
nimeamini mwisho ubaya ni aibu.
Kwa nini unasema hivyo?
Leo wakati narudi kwenda mabondeni, si nimepita ili kuhakikisha kama ile nyumba mmeichoma moto. Ali mama ya kushangaa, nimeikuta vile vile. Ndio kwanza mama yako mkubwa anashukuru mlivyoikosa kosa ile nyumba. Kwanza mimi najiuliza, na maisha haya yatapita lini kuishi kama degedege?
Hivi Sandege mwanangu nikwambie. Yaani huyo unomtaja huyo, sijui bibi yako, sijui mama mkubwa, sitaki hata kumsikia tena. Ashukuru kukimbia kwake. Hiyo ndio imekuwa pona yake. Ingekuwa sio leo jina limebadilika.
Ama kweli uchawi hauna faida yoyote.
Hivi mwanangu Sandege nikwambie, yaani dawa ya mchawi ni kuuawa na kuchomwa moto, yaani hata jivu lisionekane.
Yaani hapo mama, hapo umeongea hiyo point. Yaani hiyo point kabisa. Ah, mama unaonaje? Yaani hapa tuite kikao cha, yaani hapa tuite kikao watu wote wa kijiji hichi waje tushirikiane kuhusu uchawi.
Na hicho ndio kilichotukuta. Yaani hapa mwili wangu unaniuma kwa makofi tuliopigana kule. Hatari.
Kweli hayo ni makubwa. Kwa maana nataka kuniambia Kusa ana nguvu kama za Kigobora?
Hana nguvu, hana chochote kwa sababu tumempima ni mwepesi sana. Ila yule huenda kuna kitu cha ziada kilichokuwa kinamsaidia, na ndio maana tulikuwa tunapigana wenyewe kwa wenyewe.
Kwa hiyo alifanikiwa kuondoka.
Ninapokuambia alifanikiwa kuondoka, lakini babu mzee Kasisi ana hasira hatari. Yaani ni ana hasira kageuka kawa mbogo. Kwa sababu mnyama wa miguu minne kashapatikana. Na walisema mnyama wa miguu minne akipatikana ndo mkoba unachoma moto. Sasa sijui itakuwaje.
Na ili tusilifumbie macho, tuhakikishe kwamba mkoba wa mzee Kasisi utarudi tu.
Hicho ndo kinachotakiwa na ndo kitu cha kujadili.
Dada, ni siku ya tatu tokea ile tukio limekutokea na nakuona kabisa hauko sawa. Vipi, maumivu bado unayasikia?
Mdogo wangu, niko sawa tu, sema kila nikifikiria lile swala naumia sana.
Pole sana dada yangu, na nakuomba sana dada yangu usiendelee kuyafikiria, maana ukiendelea kuyafikiria tu hutopona kwa haraka, na unajua hata mimi mwenyewe yashawahi kunitokea, kwa inakuwa sio vizuri.
Nimekuelewa mdogo wangu, nitakuwa sawa.
Sawa dadangu, nakuombea kwa Mungu upone haraka.
Huyu ni mgeni bwana, amekuja katika kijiji chetu na alikuwa na ndugu yake, lakini kibaya zaidi ndugu yake alipotea katika mazingira ya kutatanisha, na mimi sina msaada ambao naweza nikawasaidia. Nimejitahidi sana lakini nimeshindwa. Nikaona si vibaya, mdogo wangu upo, uje tusaidiane hili jambo.
Huyu dada nadhani taarifa zake sio ngeni masikioni mwangu. Ndugu yake alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha kwenye lile eneo hatarishi la hiki kijiji ambalo haruhusiwi mtu yoyote yule kufika kwenye lile eneo kama sio mlengwa, si ndio dada?
Ndio, ni kweli. Dadangu, kama umesikia taarifa zetu, nilikuwa naomba utusaidie, sijui unatusaidiaje kwa hili.
Kiukweli dada yangu, kwa mimi binafsi sina msaada wa kuwasaidia, ila cha kufanya hapa niwapeleke kwa Kigobora. Naamini huko lazima utapata msaada.
Maana huyu ndio msaada wetu, si Kigobora.
Ndio. Hoje mnaonaje?
Liko sawa. Sijui yeye anaonaje.
Lakini dadangu, swala la kwenda kwa Kigobora tumejitahidi sana, ila imeshindikana. Misukosuko imekuwa mingi sana. Sasa sijajua mnanisaidiaje.
Nadhani hilo swala niachie mimi. Nitahakikisha na kufikisha kwa Kigobora. Maana wewe huo ndio msaada wako, na hakuna mtu mwingine yeyote ambaye anaweza akakwambia ana uwezo wa kukusaidia wewe zaidi ya Kigobora.
Tutashukuru sana dadangu.
Jamani, mwenzenu nimewaita hapa kuna jambo moja tu. Hali yangu kama mnavyoiona, toka huyu kunguru achukue mkoba wangu, sina amani. Hata nikilala nakuta kama vitu vinanisumbua kwenye kichwa changu. Hapa mnaponiona, maisha yangu yote yapo mikononi kwa Kigobora. Wasiwasi wangu, mkoba wangu akichoma moto. Yaani hapa sina cha kusema, kwa sababu kila kitu anacho yeye. Anaamua tu sasa. Hata niua leo, hata niua kesho, maisha yangu anayo yeye mikononi mwake, kakamata kama toka ang'ang'anie. Sasa mimi nitapata raha, nitapata amani, nitakuwa na usingizi. Mbona unaniangalia sasa nakufa leo?
Hapana babu, huwezi kufa.
Naona mmekodoa sana macho jamani. Kwa hiyo ndo hivyo.
Mkuu, usiseme maneno makali kiasi hicho. Kwa vile Waswahili husema haiishi mpaka iishe, na kwa vile bado upo mzima na mkoba wako bado haujachomwa, tunahakikisha tutakuwa pamoja na wewe mpaka kuishinda hii vita.
Babu, na mimi kama mjukuu wako siwezi nikakubali kirahisi rahisi tu ukafa. Yaani nasema siwezi. Tutapambana mpaka dakika za mwisho, tujue mwisho wake ni wapi.
Mkuu, kama walivyosema washirika, hapa hamna kurudi nyuma, tupambane mpaka tujue mwisho wake, kwa sababu huyu mtu mmoja asije akatuchezea katika kikundi chetu, asijifanye yeye ndio kishapata. Sisi tutakuwa na nguvu zaidi kuliko yeye. Tusimuogope Kigobora, atatuingia. Tusipokuwa imara katika kikundi chetu tutakwama kwa hilo.
Na hapo hapo mimi nina wazo mkuu. Inatakiwa tumfanye Kigobora awe bize. Endapo tutafanikiwa kuhusu hilo, ni njia rahisi sana kurudisha mkoba wako.
Wazo zuri sana hilo Tulapona. Na je, tunaweza tukatumia mbinu gani nyingine ya kumweka Kigobora awe bize?
Njia ya kutumia ni kuingilia familia ya Kigobora, na mlengwa mkuu ni mke wake. Tukifanikiwa kuhusu hilo, hatutakuwa na shida ya kuchukua mkoba wa mkuu.
Hao wanalo mbaya, wamejawa na ubaya, hata utende mema kwao sio mema, wamejawa na ubaya, wazuri machoni ila moyoni wamejawa na ubaya, wakikutazama usoni jicho baya, ujue kesho kaburini.
Hawaogopi hata Mungu, mchana kweupe wanapangani, uchawi kwao umekithiri, kufanya ubaya hawaogopi jamani. Yeah. Kule watakufanya kule, watakutoa kule, hao kule, watakula nyama kule, binadamu hao kule. Wanatufanya tunaishi kwa wasi, kila kukicha kwao ni vikao. Wanatufanya tunaishi kwa wasi, kila kukicha kwao ni vikao.
Onekana Mungu, hey, yeah. Onekana